Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina naitwa Salehe Idi Ngagama. Naam, leo katika chaneli yetu pendwa ya Mbagala Online Television, television ambayo inakuja na kukua kwa kasi zaidi na kuleta mapinduzi na ushindani mkubwa katika chaneli za kimtandao. Leo hii tunazungumzia swala kubwa ambalo liko mbele yetu, swala ambalo linahusisha sherehe ama furaha ya Waislamu kusherehekea sikukuu ya Idi almaarufu Eid al-Adha ama Idi kubwa ama Idi ya kuchinja.
Tayib, tayib.
Na tunaposema hivi basi huwa tunamaanisha kwamba ni Idi ambayo inahusisha kutoa sadaka, sadaka ambayo tunayohimizwa ni ya kuchinja, ambayo ni kichinjo. Kichinjo hicho Sheikh atakuja kutusimulia na kutuambia asili yake ni nini, kimetoka wapi na kinahusiana na nini, kwa nini tuchinje katika siku hii. Sheikh atakuja kutuambia na chimbuko ama uhalisia ama halisi wa mwanzo kabisa wa kutokea kwa Idi hii ulikuwa ni wapi na ni kwa nini ilikuja kutokea. Lakini kwa stori ambayo Sheikh alinigusia kidogo kwamba baba yetu Ibrahim, baba wa imani kama Mwenyezi Mungu anavyomuita na sisi tunamfahamu, akiwa na mwanaye Ismail, wao ndo chanzo cha hadithi hii na mwanzo wa sherehe hii. Sheikh, karibu kwanza.
Asante sana, asante sana.
Sasa shehe atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani kwa jina lake, anaitwa nani, waitwa nani Sheikh?
Naitwa Sadam Ayubu Khalfan.
Naam, Sheikh kama alivyosema anaitwa Saddam Ayub Alfan.
Yeah.
Yeye atakuja kutuelezea kiufupi chimbuko la sikukuu hii ya Eid el-Adha. Sheikh, ni nini, limetokea wapi, na hichi tunachokisikia kipo katika Qur'ani katika sehemu hipi? Hebu Sheikh tupe kidogo tuweze kufaidika.
Shukran sana Sheikh wangu kwa kuweza kunipa nafasi hii katika channel kubwa ambayo ni channel ya kimapinduzi, channel yetu pendwa ya Mbagala Online TV.
Naam. Naam.
Ni nafasi adimu kwa mimi kuweza kuipata hii. Kwa faida ya Waislamu wote, kutokana na maswali ambayo umeweza kuniuliza, kwanza tunatakiwa tufahamu Nabii Ibrahim ni baba wa imani kama walivyoweza kutangulia kusema, na ana historia kubwa kubwa sana katika dini yetu hii ya Uislamu. Lakini pia tutambue kwamba hata katika mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi wa kuchinja, mwezi ambao Waislamu wanaenda kuhiji nyumba tukufu, ni mwezi ambao ni mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu.
Naam.
Na kwa faida ambayo Waislamu walikuwa wafahamu, katika miezi minne kati ya miezi 12, basi mwezi wa Dhulhijja upo.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu.
Naam.
Kwa hiyo tukija kuangalia katika miezi minne mitukufu, mwezi wa Dhulhijja upo, na Mwenyezi Mungu anatuhimiza tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo minne mitukufu. Kwa hiyo tunaona namna gani kwamba kumbe tukifanya amali nzuri, amali njema, Mwenyezi Mungu anatulipa zaidi na zaidi na zaidi.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu waweze kujihimiza kufanya mambo ya khairati katika mwezi huu wa Dhulhijja.
Naam. Sasa Sheikh, kwanza kabla hujaendelea, umetuambia kwamba ni miongoni mwa miezi mitukufu zaidi.
Naam. Naam.
Asilimia kubwa ya Waislamu ambao wanaofahamu kwa wingi wetu au kwa uchache wetu tunafahamu kwamba mwezi mkubwa ukishafika mwezi wa Ramadhani tu asilimia kubwa ndo tunaanza kujishughulisha na kujikithirisha na masuala ya dini, ibada za kutosha.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini tunashindwa kufahamu kumbe mwezi huu wa Dhulhijja kumbe nao pia ni mwezi mkubwa na una faida.
Ndiyo. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa Shekhe, hebu jaribu kuwahimiza binadamu ambao tupo huku leo tunakutazama katika huu mwezi wa Dhulhijja kuna faida gani zilizopo?
Ndiyo, ndiyo.
Kuna siku gani nzuri za kuendelea kufanya ibada na kukithirisha kufanya mema zaidi?
Sawa, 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 sawa.
Naam, Sheikh.
Kiujumla mwezi wa Dhulhijja ni mwezi kiujumla ni mwezi ambao ni mbora. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa waweze kukithirisha amali zilizokuwa za kheri, na hususan katika yale masiku 10 matukufu ambayo aliyoyataja Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajri.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema walfajri wa layalin ashri, Allah anayapia alfajiri na masiku yale ambayo yanapatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja matukufu.
Naam.
Na kiukweli kama tunajibidisha kuweza kufanya mambo ya khairati katika mwezi huu na masiku haya 10 matukufu, basi Mwenyezi Mungu kama anatufanyia wepesi, tunafanya mambo ya khairi, basi tunaenda hasa tunaweza tukawa miongoni mwa watu wa khairi.
Naam.
Na pia katika haya masiku 10 matukufu yanayopatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi mtukufu, ni masiku ambayo katika kile kisimamo cha Arafa, ile 9 kuamkia 10, manake hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayefunga basi anasamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo.
Naam.
Kwa hiyo hii ni faida ambayo Waislamu tunaipata na tunahimizwa tuweze kufunga, kwa sababu tunapofunga funga yake inakuwa zaidi.
Naam. Naam. Sasa Sheikh, kabla hujaendelea, kabla sijakuuliza swali lingine, naomba nikuchokoze kidogo.
Naam, naam, ndiyo, ndiyo.
Kuna utofauti gani kati ya sikukuu ya Eid ya kwanza ambayo huwa tunaisherehekea baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na Eid hii ya pili tunaoisherehekea baada ya kwenda kuhiji? Kuna utofauti gani mkubwa hapa katika hizi sikukuu mbili?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kitu kikubwa ambacho Waislamu wanatakiwa wafahamu kwamba hii ni miezi katika miezi ya Kiislamu, na katika miezi hii kila mwezi una daraja yake.
Naam. Naam.
Na katika faida ambayo pia Waislamu wanatakiwa wafahamu, shehe wangu, katika ile miezi nilisema minne mitukufu, mwezi wa Ramadhani haupo.
Ndio. Naam.
Isipokuwa mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya kuwa mwezi wa kipekee kwa utukufu, kwa sababu ni mwezi ambao unzila fihi alquran.
Naam.
Qurani hii, kitabu chetu hiki ndi kimeshushwa katika mwezi wa Ramadhani.
Imeshushwa. Naam. Naam.
Umenipata?
Nimekupata.
Lakini hata ibada ya funga yenyewe imeshushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana umekuwa mwezi mtukufu.
Wa Ramadhani.
Lakini mwezi wa Dhulhijja katika idi yake ya kusherekea, huu ni mwezi ambao tayari Mwenyezi Mungu alishautambua kupitia Qur'ani.
Kwa hiyo katika ile miezi minne mitukufu, mwezi wa Ramadhani haupo, lakini Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kipekee.
Yeah. Mitukufu haupo, ila unajitegemea kabisa kabisa kabisa.
Lakini tunaizungumzia sikukuu hii kubwa ya Eid al-Adha ambayo ni Eid ya kuchinja, na tunaona ina utukufu wake, ina daraja lake, na sifa kubwa katika Eid al-Adha ni kuchinja.
Ndio, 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 ndio,
Kama ambavyo tunafahamu Waswahili wengi, Eid ya kuchinja, ukisikia Eid ya kuchinja basi unajua lazima itakuwa ni Eid kubwa.
ndio, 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 ndio,
Sasa Sheikh, naomba nikuulize au ujaribu kutufafanulia na kutuelezea kisa cha Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail.
ndio. Sawa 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 sawa. Ismail, sawa sawa.
Kutoka hapo ndo tukaja kufahamu kwamba kuna sunna ya kuchinja katika Idi hii.
Ndio.
Ilikujaje? Ikawaje?
Sawa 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 sawa.
Tuelezee kisa hichi kwa ufupi kidogo tuweze kufahamu.
Kuhusu kisa hiki cha Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail ni kisa ambacho kina mafunzo kwa Waislamu, kwa sababu nikisema hivyo tutajifunza kwamba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumbariki umri, alikuwa na umri kubwa, lakini hakumbariki nini?
Naam. Mkubwa. Toto.
Mtoto. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie mtoto aliyekuwa mwema, nijalie mtoto ambaye alikuwa mwema.
Mwema.
Lakini Allah akaja kumpa katika wakati ambao umri ushafanyeje, ushaenda, kiasi kwamba yeye mwenyewe alikuwa hatarajii kabisa kufanyeje.
Ushakuwa mkubwa kupata mtoto.
Ehe. Na wakati huo kutokana na riwayati, mapokezi mbalimbali, alijiwa na malaika mkewe Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba atakuja, fabasharnahu bighulamin alim, Wakambashiria kwamba tutakuletea wewe, Allah atakubariki wewe mtoto aliyekuwa mwema mzuri.
Naam. Naam. Naam.
Yeye akasema inakuwaje mimi nitapata mtoto ili hali mimi ni ajuz na aqib, mimi ni mtu mzima kikongwe tena
Naam. Mtu mzima. Ndio. Biologically siwezi kuzaa.
Lakini kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, anaposema idha arada Allahu kun fayakun, kitu kiwe basi kinafanyaje?
Kinakuwa.
Kinakuwa. Allah akambariki huyu Nabii Ismail. Na huyu Nabii Ismail, kawaida ya mzazi anapopata mtoto basi huwa na kawaida mtoto akishakuwa pale anamtuma hapa na pale, hapa na pale, anajisikia faraja.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuotesha Nabii Ibrahim kwamba unatakiwa umchinje mwanao.
Naam.
Basi Nabii Ibrahim akawa kila akikaa na itafakari, hii ndoto inatoka kwa Allah au sheitani ananicheza shere? Lakini mwisho wa siku akajua kabisa hii ndoto inatoka kwa nani?
Kwa Allah.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akamwita mwanawe kipenzi chake Nabii Ismail, akamwambia falamma balagha ma'ahu sa'ya.
Ismail. Naam.
Waislam, turudi katika Qur'ani, katika suratu Safati, Allah anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Nabii Ibrahim alivyomwona mwanawe alivyofikia umri kidogo uliokuwa umeenda kidogo kutokana na ile ndoto yake akamwambia, mwanangu, hakika yangu mimi nimeota usingizini na kuchinja.
Naam. Mm.
Sawa sawa na wewe mzazi unamwita mwanao unamwambia bwana, nimeota na kuchinja. Imagine wewe kama wewe mwanao atakujibu nini? Sasa atakwambia baba, hizo ndoto hizo bwana, hizo ndoto sio za kweli bwana, labda mimi ndo nikuchinje wewe.
Mm.
Lakini kwa baraka na kwa maombi ambayo alikuwa anaomba Nabii Ibrahim, Allah kama atambariki, ambariki mtoto ambaye ni mtoto mwema.
Naam.
Basi yule mtoto Nabii Ismail akasema, kama Mwenyezi Mungu kweli amekuotesha wewe unanichinja, baba, tekeleza amri ya Allah, kwa sababu utanikuta mimi mina sabirin, ikiwa mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri.
Naam. Nikusubiri.
Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba katika jambo lolote ambalo linalotokea, haijalishi linakotokea katika hali ya kadari ya kheri au ya shari, tayari Mwenyezi Mungu afanyeje?
Ushari. Mpanga.
Kaipanga.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu huwa anataka kutujaribu sisi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, apate kukujaribuni ni yupi kati yenu atakayefanya mambo mazuri. Na ndio maana wanasema siku zote inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri.
Mm. Masabirin. Na wenye kusubiri.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo baada ya hapo Nabii Ismail kurespondi kwa baba yake, kama Allah amekuotesha ndoto hiyo, basi fanya amri aliyokutekelezeshea Mwenyezi Mungu.
Mm. Naam.
Basi baada ya hapo Nabii Ibrahim akamwandaa mwanawe kwa ajili ya kufanyeje? Ya kumchinja.
Kumchinja.
Kisa ni kirefu, lakini tunajaribu kukifupisha.
Naam. Ndiyo.
Baada ya hapo alipokuwa anataka kumchinja sasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo akamtuma malaika huku akibeba kondoo, anamleta akileta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Allahu
Nabii Ibrahim naye akarespond la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd, Allahu akbar kabira, mpaka mwisho.
Illallah, Allahu Akbar. Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndugu yangu, hiki ndio kisa au sosi au origin ya ibada hii ya kuchinja, imetokea kwa Nabii Ibrahim kama hivyo na mwanawe Ismail alayhi massalatu wassalam.
Ibrahim. Naam. Na kwa ufupi nadhani tutakuwa tumefahamu chanzo cha sunna ya kuchinja katika idi hii, idi kubwa.
Ndio, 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 ndio.
Sasa ningependa kufahamu kwa sababu tunachinja, hatuchinji tu ili mali tumechinja, lakini je, tunachinja nini?
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Mnyama gani? Mwenye sifa gani?
Sawa sawa.
Tugusie hapo kidogo Sheikh.
Na nashukuru. Sisi tumeruhusiwa kuchinja, lakini kuna wanyama ambao tumeruhusiwa kuchinja katika mwezi huu wa Dhulhijja, na ni miongoni, inawezekana wengine nisiwaelezee, lakini miongoni nitaweza kufanyaje kuwaelezea.
Naam, naam. Kuelezea, naam.
Mnyama wa kwanza ambaye tumesuniwa kuweza kumchinja ni ngamia.
Naam.
Tunaweza Natakiwa tufanyeje? Tumchinje. Lakini mnyama wa pili ni ng'ombe.
Ndio.
Lakini pia kuna mbuzi, kuna kondoo na wengine ambao walikuwa halali pia wanaweza wakafanyeje?
Kuchinja.
Wakachinjwa. Na yeyote atakayechinja afahamu kwamba hii ni ibada.
Ndio.
Ni ibada na anapata malipo na ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam. Sasa sifa za huyu mnyama ambaye tunamchinja, maana unaweza kukuta mtu kaenda akanunua mbuzi ambaye ana mguu mmoja.
Sawa sawa.
Sasa inakuwaje hapa?
Kisheria katika dini ya Uislamu, mnyama yoyote ambaye anatakiwa achinjwe, hatakiwi achinjwe ili hali cha kwanza, mnyama yoyote ambaye unakuta kashakatwa labda mguu na wewe ndio unakuja kuchinja, hapana. Anatakiwa anapotakiwa kuchinjwa, maana yake cha kwanza unatakiwa umwelekeze kibla, lakini pia chengine unatakiwa umchinje mnyama ili hali vile alivyo ndivyo umchinje.
Ndio. Naam.
Na ndio maana kuna makosa mengi yanafanyika, kuna baadhi ya watu. Mtu labda anajisikia leo bwana na hamu ya mguu, anataka kukata mguu. Hapana. Unatakiwa umchinje ili hali vile alivyo, aelekee kibla.
Achinjwe kwanza. Naam.
Na kwa mfano kama ngamia, anatakiwa ngamia ambayo kisheria amefikisha miaka 5 ndio achinjwe.
Naam.
Umeelewana eh?
Naam.
Pamoja na wengine.
Naam. Naam, Sheikh. Sasa kwa hapo nadhani tutakuwa tumefahamu kwa ufupi sunna za kuchinja zikoje, mnyama anayechinjwa yukoje, historia fupi ya idi hii.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ningependa pia tuweze kufahamu sunna za idi hii, idi kubwa ni zipi? Maanake ile idi iliyopita tuko tunaambiwa asubuhi kabla hujaondoka lazima ufungulie. Idi hii sunna yake ikoje?
Ndio, ndio. Sawa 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 sawa. Idi hii suna zake ziko nyingi.
Naam.
Suna zake ni miongoni mwa suna ambazo huwa tunazifanya kila siku, lakini pia suna nyingine zimeongezeka.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama ulivyosema kwamba ulikuwa unasema inatakiwa katika mwezi wa Ramadhani kabla hujaondoka kwenda kuswali unatakiwa kwanza ufanyeje?
Ufungue.
Lakini hii unatakiwa uende kuswali ukirudi. Umeona?
Naam.
Lakini sunna nyingine kwa sababu tayari ibada hii ya kuchinja imeambatana na mwezi mtukufu, zile sunna zote za khairati pia natakiwa Waislamu tufanyeje?
Tuziendeleze.
Tuzipupie, kama kusoma sana Qur'ani, lakini pia istighfari kwa wingi, kumwomba Allah istighfari kwa wingi, kufunga siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi na kuzidisha khairati mbalimbali.
Ndio. Naam. Naam. Basi kwa hayo machache ningependa kukuruhusu Sheikh useme chochote cha mwisho cha kuwasisitiza watu kuhusiana na sikukuu ya kesho ya Idi pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika siku hizi za sikukuu.
Nashukuru sana. Kitu ambacho nahitaji niweze kuwakumbusha Waislamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo.
Alayhi wasallam. Naam.
Hii ni siku yetu tukufu, siku ya furaha. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuweze kufurahi katika njia ya khairi, na tofauti na hivi sasa Waislamu wengi kwa kweli, wengi tunatumia njia hii kuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yaani kama madisko yatazidi kufunguliwa, kama mambo machafu ndio yatazidi, na Waislamu watafanyeje?
Yapo pia.
Watapupia. Lakini ni tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio.
Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuona kokote tulipo.
Naam. Tulipo. Naam.
Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo.
Basi mimi kwa kukazia aliposema Sheikh, Waislamu tuendelee kufanya mambo mema na tusiache, kwa sababu kumcha Mungu hakuna nukta.
Ndio. Hakuna
Na mpaka utakapofikiwa katika shimo lako la kaburi, pale ndio tutasema sasa dunia umeimaliza, utaenda kuianza mengine.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa tusiache kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia mwisho wa uhai wetu.
Sasa
Tufe tukiwa katika ibada za Mwenyezi Mungu na tusife katika mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu.
ibada ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wabillahi taufiki wa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.